Kwa upande wa Tanzania Prisons, nimeona ukiwa na hasira nyingi sana, lakini turudi kwenye mpira. Unadhani leo mmekwama wapi?
Sisi hatujakwama popote, ila kwa sababu tumeshindwa kucheza kwa sababu wenyewe walikuwa wametuzidi, kwa sababu walikuwa wamemuongeza na refa uwanjani. Kwa kama wameongeza na refa uwanjani, sisi hatuwezi, kwa sababu hatuwezi kumshinda refa. Wachezaji wa ndani tunawazidi. Kwa sababu refa ukiongea naye bwana refa yeye anasema mimi sijaona. Sasa kama refa haoni, kama ni kipofu, wanamwambia achezeshe nini mpira? Kama haoni, kama ni kipofu hawezi kuona matukio uwanjani. Kama kipofu basi wamwache nje. Unaona, asichezeshe mpira.
Lakini mmefungwa goli halali.
Goli tulofungwa ni halali. Lakini angalia penalti ile, tumepata penalti ni hataki nani? Sasa hebu niambie. Refa ukimuuliza anambia mimi sioni. Sasa kama ni kipofu haoni, anachezesha mpira wa nini? Hawa wamekuja walikuwa wanapiga simu muda wote, wanawatafuta watu walete hela milioni 40.
No,
Subiri kwanza nimalize.
tukiachana na hayo ASUKILE, uoni kama hili la refa limewatoa mchezoni?
Ni mambo ya kizenge wana. Kama ndo sababu ya kunani, kama mpira ungekuwa fair, mpira ungefika kwa cheza. Unajua mtu ashinde kihalali, au sio? Tunakubali wameshinda, lakini mpira washinde kihalali. Hawa wanatumia gharama kubwa afu wanataka kulazimisha kushinda. Unaona? Wanaenda kuchukua wachezaji huko nje ili waje kucheza mpira, lakini wanashindwa kucheza mpira, wanatumia.
Ni refa, lakini wewe malalamiko yako ni refa, lakini
Mimi malalamiko yangu ni refa. Refa kama haoni, nini kucheza mpira kama kipofu.